Tukisalia katika taarifa hiyo ya bomba la mafuta ghafi huko jijini Tanga, wakazi wa mji huo wamepongeza hatua hiyo na kusema ujenzi wa bomba hilo utatoa fursa ya ajira na kukuza uchumi wa jiji hilo.
Kutoka Tanga kwenda Uganda litatunufaisha sana wafanyakazi wakazi hapa mjini Tanga, kwa sababu itafungua fursa nyingi, hasa fursa kwa vijana, fursa za ajira pamoja na uchumi wa Tanga kufunguka kwa ujumla wake. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu.
Mimi kama kijana kwanza natoa rai kwa vijana wenzangu kuhakikisha fursa hii tunaitumia vizuri, na kwa wazazi pia kuhakikisha kwamba vijana wanapelekwa shule ili wapate elimu itakayoweza kutusaidia kuendana sambamba na fursa zitakazokuwepo kwenye mradi huu.
Huu mradi utatupelekea kuendeleza mkoa wetu katika masuala mazima ya kiuchumi, kwani huu mradi utaongeza ajira, na nikizungumzia ajira katika pande mbalimbali, kuanzia watu wa ujenzi, amini civil, pamoja na watu wengine tofauti tofauti. Kwa mfano mama ntilie, kwa mfano watu wa ujenzi watapata tenda za kujenga, watu wa plumbing watapata tenda za kufanya plumbing, na watu mama ntilie kama mama ntilie wataweza kuwahudumia watu ambao watakuja na ugeni huo.
Naam, na hapa jijini Dar es Salaam wananchi wamesema ujenzi wa bomba hilo utakuwa ni fursa ya maendeleo kwa kurahisisha upatikanaji wa mafuta na ajira.
Serikali kama serikali kwanza itaongezea kipato kikubwa, kwa sababu ukizingatia bandari ya Tanga almost ilikuwa imeshakufa. Kwa hiyo sasa hivi inapata nafasi ya kunyanyuka tena. Ujenzi utakaofanyika pale vile vile create ajira kwa Watanzania ambao pengine hawana nafasi za kazi. Ujenzi tu, ile process nzima ya kujenga bomba kutoka Uganda mpaka hapa njiani pote ambapo bomba itakuwa ikijengwa, kuna watu ambao pengine wana elimu na hawajapata nafasi ya kusimamia elimu zao, watakaoajiriwa pale, itakuwa nafasi ya ajira kwa Watanzania ambao pengine wako mtaani.
Manufaa yanaweza kuwepo kama ajira zitakuwepo, vijana labda watapata ajira, labda ndio manufaa ambayo yatakuwepo kwa mimi, kwa mtazamo wangu.
Lakini usimamizi kwa itakuwa ni mbovu, yatakuwa ni yale yale tu, hakuna kitakachofanyika. Lakini kwa serikali ya Magufuli, mahakikisho usimamizi utakuwa mzuri na mafanikio yatakuwa makubwa juu ya hilo.
Naona mji wa Tanga tu utapata nafasi ya kufaidi ayo mapato ya bandari, sawa, lakini pia itatupunguzia kodi kubwa ambayo tungelipa gharama za kutoka nje, kwa kutoa hapa karibu itakuwa ni nafuu.
Mimi maoni yangu ya kwanza, Tanzania atachofaidika kwa kupata ajira, cha kwanza wanaweza kufika pale, maana Mtanzania watapata ajira. Cha pili, endapo kama wale viongozi watakaochaguliwa kusimamia ule mradi utaendeshwa vizuri unavyotakiwa, basi itakuwa nafuu kwa sisi watumiaji mafuta. Kwa mfano kama dereva, mafuta yanashuka bei, hiyo msimamizi itakuwa mbovu, itakuwa mambo yale yale. Wakati tumeona mafuta yanashuka bandarini, yanaweza Tanzania bei ngumu, lakini kina Kongo ni bei nafuu, yakienda Rwanda bei nafuu, Tanzania bei ngumu. Wakati tujui sababu tatizo ni nini. Basi kama itakuwa viongozi watachaguliwa, utakuwa uongozi ni mzuri na usimamizi mzuri, tutapata punguzo la bei na mafuta, tutasaidia sisi madereva.
Na ni fursa hiyo ya ajira kwa vijana wa Tanzania.